Ili jambo la uchumi nalihimiza mahala popote ninapokwenda, wanawaambia Waislamu, umefika wakati tuelewe tunakwenda wapi, au msomeni vizuri Mtume, mtamuona namna gani kuhusu masuala ya uchumi. Uchumi ni muhimu, ndio maana Mwenyezi Mungu alimnasibishia akamjalia mkewe akawa ni Ummul Mu'minin Khadija, alikuwa tajiri. Uliposhuka wahyi yeye aliukamata dawa ya Mtume ikafanya kazi sana kupitia mali zake. Utaona umuhimu wa mali hapo. Kwa Sayyidina Abubakar wamemsaidia Mtume kwa mali zao, mpaka Mungu akasema sayujannabu al-atqa alladhi yuti malahu yatazaka, mpaka mwisho. Yote hiyo ni kueleza namna ambavyo mali inahitajika katika kuendesha mambo. Walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bih ulaika humul muttaqun. Watu walikuwa na imani kweli kweli, wakimsaidia Mtume wakatoa mpaka mali zao walizonazo. Kwa hiyo Uislamu lazima tusimame. Mashamba mikonge mengi yamekufa katika mkoa wa Tanga, yameuliwa, lakini tunaweza tukapata mashamba tukalima mkonge tukapata kitu kinachoitwa adhahabu al-abyad, dhahabu nyeupe ambayo ni mkonge. Ukiwa na kiasi kidogo tunapata hela nyingi sasa hivi. Sasa ikiwa na msikiti, wewe mwenyewe kwanza uwe na shamba hilo, alafu na msikiti nao uwe na eka kama 100, 200. Baada ya miaka 2 unafundisha, unaita au unaanza kukata mkatole wa mwanzo, utapata pesa na unyanyua Uislamu. Mahimizo yangu mimi yako katika masuala ya maendeleo, elimu, uchumi, ndio tutanyanyuka. Katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kwa ufupi, nimwambia sitaki kumuona shekhe yote hapa wa mkoa, afu anakwenda kwenye mkutano, wanakwenda na watu wa dini nyingine, yeye amechukua baskeli yake ile, kweshe kweshe kweshe, mtongoja shekhe, wanakiingia mkutano unaanza kweshe. Ah, hataki masala hayo, nataka ingie na gari. Anaingia askofu na gari na yeye anaingia na gari. Namna hiyo
Takbir!
ndio Uislamu unataka namna hiyo. Shekhe wa wilaya kadhalika, shekhe mpaka shekhe wa kata, ala aqal basi pikipiki na kumpeleka katika shughuli zake za dawa huko na huko, anakwenda kupiga vitu huko, lakini anakwenda na kitu cha moto. Haya ndio mambo ambayo yanatakiwa katika Uislamu yawepo. Hata ule uwalii tunasema mimi walii bwana, amba sawa, hatukatai, lakini Mungu si anamjua huyu walii na huyu si walii. Mimi walii wafikiri mimi naja aja mambo mengine mengine haya. Ah, mimi nimejifunzikia tu dunia haka, lakini ukipewa pesa hii kauli itakuwepo. Wanasema wewe dunia huna haja nayo, milioni 50. Utaona huo cha Mungu. Sitakuatisha watu bwana. Utazikataa kanzu, utaanza kutafuta suti, kila kitu. Kwa hiyo tutafuteni kwanza mpaka uzoee yale mambo. Az-zuhd imesifiwa, az-zuhdu ahsanu mansibi ba'da tuqa wa bihi yunalu maqamu arbabi al-ula. Imezungumzwa sana zuhud, lakini zuhudi ipi? Mafuhumu ya zuhudi ni yapi? Kupanyonga ulimwengu mafuhumu yake ni yapi? Ni kuwa na kitu alafu hakikushughulishi. Una nyumba nzuri kama hii, alafu sio kwamba unaacha kuswali kwa sababu kisa una nyumba. Ah, wala hujui kama una nyumba, una jambo la kawaida tu. Unaswali, unafanya zako ibada, unafanya nini? Yuko mwanachuoni mmoja Al-Habib Omar bin Hafidh kule Yemen, ni tajiri mkubwa na kila kitu, magari makubwa na kila kitu, majumba maghorofa na nini, na mwenyewe anaendesha gari na anakwenda rafu, lakini saa zote ni mtu wa ibada, mtu wa dawa, anashughulikia na dini tu saa zote, yale mambo wala hajui kama yapo. Hiyo ndio zuhudi sasa, hiyo ndio zuhudi. Sio umekosa chakula, umekosa nini, sio Mtume kana yasibu al-hajara ala batni al-hajara min al-ju'i, unatoa vitu vingi. Jamani, haja yangu nataka kueleza ndugu zangu, wazee wangu wa Mkinga na wa hapa kijijini na wa Tanga kwa ujumla, nitafanya ziara alafu tutakuja tutazungumzana zaidi juu ya masuala haya ya uchumi na masuala ya mambo ya maendeleo ya elimu na mambo mengine. Tuna eneo zuri sana la ukanda wa pwani, bahari kuanzia Likoni utakwenda mpaka unafika Bagamoyo, unafika Dar, mpaka unafika Lindi, mpaka unafika Mtwara. Na maeneo mazuri. Kwa upande wa kwetu sisi tuna eneo zuri. Tusiuze maeneo. Maeneo ni hot cake yani. Huwezi kauza uza tena mwauza wazee, msiuze. Hata mtu aje na nini.
Fahari ni bora zaidi kuliko pesa. Ni nasabu yako ile ni bora zaidi kuliko pesa. Uuza sehemu ile wenzako na mahesabu makubwa. Sisi tunasema Waislamu huko tunakaa sana upande wa pwani. Tutanyang'anywa baadaye tusogezwe huko. Umeeleweka uzuri mpaka hapo? Alintibaha min fadlikum. Hapa ni mahali pa kuzinduka, msiuzeuze maeneo minazi, miembe, vitu kama hivi tuviache vya sisi mirathi. Kuna msemo wa serikali na unaona wanaandika tumerithishwa tu, tuwarithishe kitu kama hicho. Tumerithishwa tu. Sasa tumerithishwa, tumekuta hivi kwa wazee na tamaa tungekuta.